MKC Media.
Ndio maana tuko hapa tulipo, sio kwa ajili ya hiki ambacho tunakiona ambacho kinatukusanya tu hapa, lakini pia kuna mkono wa Mungu uliingilia kati mpaka leo tuwe hapa. Haleluya. Nitakuwa na muda mchache na wewe wa kusikia neno hili ambalo Roho Mtakatifu anatamani sana azungumze nasi. Neno langu litasema hivi: malezi yampasayo mtoto kumuongoza katika kusudi lake la kuzaliwa. Bwana asifiwe sana. Ninafikiri kama jinsi kila mtu alivyopata taarifa, tunakusanyika hapa kwa ajili ya hizi maiki hazinipendi hao maiki zote zipimwe tatu nne alafu zishindwe kuongea kweli, kwa kama zinitaki sawa. Ni kwa ajili ya mtoto ambaye Mungu aliipa hii familia kama zawadi, ndio maana tuko hapa. Na nilivyopewa hii taarifa ya kwamba niwe na neno fupi kwa ajili ya kipindi cha leo, sikupewa neno lingine zaidi ya hili, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya huyo mtoto ambaye ameletwa duniani kwa ajili ya kusudi maalum. Bwana asifiwe sana. Leo mimi na wewe tumekomaa, tumekuwa na umri ambao tunao. Kuna walio zaidi ya umri wetu na walio chini ya umri wetu. Lakini matokeo ya jinsi tunavyojiona leo, kila mtu alianza kwanza mbinguni kabla hajaja duniani. Na mbingu iliangalia nini ambacho kinachotakiwa kuja kutimizwa huku duniani, nini ambacho kinachotakiwa kufanyika huku duniani. Ikaona hakuna mwingine ambaye anayetakiwa kuja. Ikaona ni bora huyu mtoto aliyetukusanya hapa aje huku duniani kwa ajili ya kile ambacho mbingu ilimletea hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Sasa malezi yampasayo mtoto kumuongoza katika kusudi lake la kuzaliwa. Hili somo halihusu sana mtoto, kwa sababu mtoto amepewa, yaani niseme mzazi anapewa mtoto. Haleluya. Mtoto haje tu ili mradi haje, hapana. Mtoto huwa anakuja na anakuja kupitia mtu mwingine ambaye ni mzazi wake. Sasa leo hii tunajikuta tunaishi katika namna fulani ya maisha ambayo wazazi tunaweza tukazaa watoto, tunaweza tukalea watoto, lakini katika malezi ambayo tunawapa watoto yanakuwa ni nje ya malezi ambayo mtoto alitakiwa kupewa, inayoweza kumuongoza na kumfanya afikie kusudi ambalo kwalo alizaliwa. Bwana asifiwe sana. Mithali sura yake ya 22 mstari wake wa 6, Biblia inasema hivi: mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Haleluya. Kusudi langu hasa ni nini katika ile ambalo nataka kuzungumza hapa? Kusudi langu ni kuwafanya wazazi au walezi ambao tuko hapa kupitia mtoto ambaye ametukusanya hapa, ni kutaka kuona kwamba mtoto ambaye tunaye, watoto ambao tunao huwa wanaletwa duniani kwa ajili maalum, na sisi kama wazazi tunatakiwa kuwa waangalifu sana, tukijua tunaishi zama ambazo machafuko yamekuwa mengi, mambo yanakuwa mengi mno kuliko jinsi yalivyokuwa kabla. Sasa tukikosa kuwa na namna fulani ya kuwapatia watoto tunaowazaa malezi waliotakiwa kupewa. Sisi kama wazazi tumewapoteza. Na hili ambalo nimeliona hapa ni swala ambalo sio tu kwamba nimeliona katika macho ya mwili, lakini nimeliona pia katika macho ya kipekee sana. Kama sote tungekuwa tumefanya hivi, mtoto anapozaliwa tunaitwa, tunaimba, tunaomba, wakucheza wanacheza kwa ajili ya mtoto anayezaliwa. Mimi nafikiri kwamba tusingekuwa na machafuko kama tunavyoyaona leo. Haleluya. Tusingekuwa na machafuko kwa sababu ni ndani ya hiki tunachokifanya hapa ndipo pana roho ambayo huwa inaachiliwa ndani ya mtoto. Hii ndo msingi ambao tunaifanya hii. Na mimi kama nimepewa nafasi ya kufundisha, ya kunena neno fupi kwa ajili ya hiki ambacho kimetukusanya hapa, ninatamani nikuambie kama mzazi mwenzangu uliyeko hapa kwamba watoto wao wanakuja na kusudi duniani. Haleluya. Wanakuja na kusudi watoto ambao Mungu ametupa kama zawadi katika maisha yetu. Ukiangalia malezi yanayotakiwa mtoto apewe, Biblia inashauri kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ina maana gani? Njia impasayo mtoto ni namna huu mtoto anavyotakiwa kutembea. Ndani yake kuna vitu viliwekezewa ndani. Inawezekana mbingu iliona hapa duniani kunahitajika aje kutokea rais ambaye atakayeongoza nchi fulani katika miaka ya baadaye. Katika store ya mbinguni Mungu akaangalia ni nani anatakiwa kuja duniani. Sisi katika mifumo yetu ambayo tulilelewa kwayo, tulijua kwamba mtoto anapozaliwa ili aonekane anatembea ndani ya kusudi la Mungu, anatakiwa awe mchungaji, anatakiwa awe muombaji sana, anatakiwa awe mpiga gita, anatakiwa awe mpiga vyombo. Unakutana kumbe mtoto ndani yake aliwekezewa uongozi, aliwekezewa kuwa rais, aliwekezewa kuwa mrandambao, aliwekezewa kuwa mcheza mpira tu katika majira tuliopo. Mungu alikusudia aende kwenye ulimwengu wa mpira ili kule kule kwenye ulimwengu wa mpira watu wasiomjua Mungu wamjue nani? Mungu kupitia ule mtoto. Lakini kwa sababu mtoto anapokosa malezi inayompasa, unakutana mzazi kama ulilelewa katika malezi ya Mama Maria Takatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na wakati wa kufa kwetu, amen. Ndio unaambia mtoto naye apite huko huko, anakuwa mtu ambaye anatembea sana kidini dini, anatembea sana, lakini katika namna ile ya wewe kama mzazi ya kujua njia iliyompasa huyo mtoto sio ndio iliyokupasa wewe. Na matokeo yake unakutana tunazaa watoto, tunakuwa na watoto ambao tumekuwa, lakini katika ukuaji wetu hatuleti maana yoyote ndani ya uso wa dunia tunaoikanyaga. Kisa nini? Watu hawagundui ndani yao kuliwekezewa nini kwa ajili ya kuja kuleta majibu ya maswali yaliyopo duniani. Bwana asifiwe sana. Wewe hapo ulipo unaponisikia ni mtoto ambaye umekuwa na ndani yako kuliwekezewa kitu ambacho kupitia wewe Mungu aliona unatakiwa uje kuwa sehemu ya majibu ya watu yanayoendelea duniani. Sio kwamba Mungu ndo atatoka kule aje hapa aje kuleta majibu ya haya maswali, no. Lakini inawezekana leo unaweza ukawa hujui, hutambui uliwekezewa furushi gani ya majibu uliobebeshwa na mbingu kwa ajili ya watu ambao wana maswali wanatamani Mungu ayajibu kupitia wewe, lakini umekaa umejisahau. Ulikutana dunia inatembea katika namna fulani, labda na mimi nilikutana dunia inatembea katika namna fulani, mzazi wangu akanilea katika namna ile, au labda ikatumika ile kauli asiyefundishwa na mzazi anafundishwa na nini?
Na dunia kanifundisha namna ya kufanya, namna ya kuvaa, nikajua kwamba hiki njo kenye kiko kutope, lakini sijaumbiwa hicho kitu. Matokeo yake unakutana sileti majibu yoyote. Ni kama samaki. Samaki ilipoumbwa, iliumbwa ikawekezewa ndani yake uwezo wa kuogelea tu, na haiwezekani. Hebu elewa, sikia kitu kimoja. Kama mimi na wewe tukizaliwa, ile saa tu tunaingia ndani ya tumbo ya wazazi wetu, mabilioni ya watu wanakufa, ninakuja mimi na wewe tu. Wasomi, si mnanielewa? Wengi wanakufa, kuna maelfu yanakufa pale, lakini mimi ninapatikana. Hata kama ningekuja nikiwa mlemavu, hata kama ningekuja nikiwa sina macho, lakini walikuwepo wenye macho ndani ya tumbo la mama wakatoka, mimi nikabaki. Walikuwepo wengine ambao wana miguu wakatoka, mimi nikaja. Leo kuna walemavu ambao wanaleta majibu ya maswali ya watu duniani. Wako hawapo? Wapo. Wengine ni wahubiri wazuri, wengine wanapiga mpaka sente, ni walemavu lakini wanapiga sente, kwa sababu waligundua waliwekezewa uwezo gani ambao mbingu iliwekeza ndani yao, wakajua sasa ninachotakiwa nijue kwamba nikae kwenye malezi inayonipasa mimi, ili nisipoteze dira, nisipoteze kusudi ambalo kwalo nimeletewa duniani. Bwana asifiwe sana. Sijui tunaelewana wazazi. Kwa hiyo inapofika nafasi ya kumlea mtoto katika njia impasayo, lazima kuzingatia huyu mtoto anapokuja duniani anatakiwa aje na kitu kinachoitwa kipawa. Hebu sema kipawa. Yes, kipawa ni gift ambayo kila mtu huwa anazaliwa nayo. Ni kwa lugha nyingine ni kipaji. Mzazi kama mzazi unayepewa na Mungu mtoto kama zawadi, unatakiwa ujue kwamba huyu mtoto alikuja na kipaji gani huyu mtoto huyu. Sasa haishie tu kwenye kipaji, inatakiwa uangalie kama mzazi ni nini hasa huyu mtoto anapenda. Unatakiwa uangalie wewe kama mzazi kusudi la Mungu ndani ya huyu mtoto ni nini hasa, kwa sababu ukishindwa kuangalia hivi vitu utafika mahali utamfanya mtoto unamlea katika namna isiyotakiwa, na matokeo yake utasababisha lile jibu ambalo Mungu alikusudia mtoto aje kulileta kwa watu ambao wana maswali duniani lisitokee kama Mungu alivyolikusudia. Haleluya. Mungu hajatengeneza hizi nguo tunazozivaa. Hivi ni Mungu ndio mwenye alizitengeneza? Hapana. Lakini ni Mungu ndiye muumbaji wa vyote. Kwa sababu ni muumbaji wa vyote, kwa nini? Aliumba ndani ya mtu kitu ambacho kilitakiwa kije kuleta maswali ya watu waliokuwa wanatembea uchi. Mungu hajaumba yeboyebo na hahitaji kwamba tukae sana tuanze kufundishana. Mimi ukiniambia nitengeneze yeboyebo sitaweza, lakini yule aliyewekezewa kipawa hiki ndani haombi akae masaa mengi, anajua aguse wapi afanye nini kutokana na vile ambavyo aliwekezewa uwezo ndani. Lakini ulokole tuliowekezewa sisi ulikuwa ni ulokole ambao tulijua kumlea mtoto jinsi ilivyotakiwa, ni kumlea mtoto kwa namna ile ya kwenda ibadani siku zote, sio mbaya. Kwenda kuomba siku zote, kwaya siku zote, sio mbaya. Lakini tukumbuke Yesu alisema ninyi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ulimwengu kwa maana gani? Ulimwengu kwa maana ya mifumo. Mimi na wewe ambao Yesu alituita ninyi ni nuru ya ulimwengu, ina maana ulimwengu, kwenye ulimwengu wa ushonaji, kwenye ulimwengu wa utengenezaji wa vitu, kwenye ulimwengu wa mpira, kwenye ulimwengu wa kila ulimwengu, sisi tunatakiwa twende tumdhihirishe Kristo kule. Bahati mbaya leo tuna Wakristo wachezaji wa mpira ambao kweli walipewa vipawa vya uchezaji wa mpira, lakini katika hivyo vipawa hawajapata malezi ya kujua namna ya kuleta jibu kule kwenye ulimwengu wa mpira. Shida nini? Wazazi wetu hawakuelewa mapema, hawakuelewa kwamba huyu aliletwa katika haya majira. Inawezekana kipindi cha Yesu hakukuwa mpira, inawezekana haikukua, lakini Katika majira na nyakati Mungu ameruhusu sisi tuwepo, lakini unakutana kila mtu yuko kwenye pirika pirika, hajui nini aliletewa duniani. Ndani kunaendelea kulia kilio ambayo hajui kilio itaishaje, nina maswali ambayo yanakosa majibu. Nifanye nini? Mtu anajiuliza nini? Mtu unaweza ukawa unajiuliza kinacholia huku ndani labda ni kwa sababu tu ya ujana. Kumbe kuna kitu ambacho umedaiwa na mbingu ambacho ulitakiwa ukitimize duniani. Na kama mzazi ambaye umepata nafasi ya kusikia hili swala, unatakiwa ujue hicho kitu ndani ya mtoto ambaye ametukusanya hapa. Mtoto huyu amewekezewa vitu ambavyo kwavyo vitaleta majibu ya maswali ya watu. Sasa unaweza ukampewa, lakini ukikosa kujua kile ambacho ulitakiwa umlee kwacho huyu mtoto, unapoteza dira ya Mungu, na matokeo yake utamfanya huyu mtoto hata akiwa mzee, hata akiwa kwenye umri ya uzee, atakuwa ni mzee mwenye kupoteza mwelekeo. Na ukumbuke, ili mtu uzeeke lazima uwe kijana. Ili uwe kijana lazima uwe mtoto. Ili uwe mtoto lazima uwe mtoto mchanga. Haleluya! Matokeo yake inakuwa msingi aliyolelewa mtoto kwayo ni msingi ambao sio mzuri kivile. Nimalize kwa kusema kitu hapa. Yeremia sura ya 1 mstari wa 5 inasema hivi: kabla sijakuumba tumboni nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Aliyefanywa kuwa nabii hapa ni nani? Ni nani? Yeremia, si ndio Biblia inasema? Hebu jiambie wewe na mimi, labda kama mimi ndo ningesoma hili andiko, ningesema kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekufanya kuwa mwalimu wa kimataifa. Mfano. Haleluya. Kwa sababu mimi najua nimeumbiwa kufanya nini. Sijue wewe, labda unaweza ukawa unaumbiwa kuwa fundi seremala. Mungu anaweza akazungumza na wewe kama alivyozungumza na Yeremia. Kabla sijakujua, kabla hujatoka, kabla hujaingia mpaka kwenye tumbo ya mama yako mzazi, Yeremia, nilikufahamu wewe kama nabii wa kimataifa. Nilikufahamu wewe kuwa mtu fulani. Nilijua kwamba utakuja kwa ajili ya kusudi fulani. Mtoto ambaye ametukusanya hapa amekuja na kusudi maalum. Wazazi ambao mmepewa zawadi hii kama mtoto ambaye Mungu amemleta duniani, kumbukeni kwamba Mungu alijua kwa nini huyu mtoto amekuja duniani. Jukumu lenu ni nini? Jukumu lenu ni kuanza kutengeneza mazingira ya kuanza kuomba Mungu kujua mtoto anabeba nini, kuanza kujua namna ya kumlea huyu mtoto. Kama ni kufunga, ni kufunga. Tumechoka na kufika mahali serikalini kukaa watu ambao wanatupiga, kuingia kwenye mifumo ya elimu ambayo inatupotezea mwelekeo. Leo hii tunafundishwa mapokeo. Unakutana tuliambiwa l'homme a été créé, sijui l'homme a été évolué, si ndio vile tulifundishwa? Sijui Australopithecus, sijui Homo sapiens, sijui nini. Mtu alitokea mnyani wapi na wapi. Na watu wanafundishwa hivyo, unakutana walimu ambao hawajawekezewa uwezo wa kufundisha ndani. Wameenda na mapokeo yale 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 yale, miaka nenda rudi. Ukikosea kusema kwamba mtu alitoka kwenye nyani, unakosa sufuri. Tunahitaji walimu kule, tunahitaji watu watakaoenda kule kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la kila kitu. Tunahitaji Wakristo ambao wataenda kule ili kwamba Kristo apate kutukuzwa kupitia sisi ambao tumekuja duniani kwa ajili ya kuleta suluhisho. Na Bwana atubariki sana. Amina.
Amen.